Usalama wa mwanamke, nawapenda. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika mahali hapa siku ya leo. Ni kwa neema na rehema tu. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati meza kuu, Mheshimiwa Madam Fatma, mratibu wa JMAT Taifa, ameambatana na mkurugenzi idara kuu ya mipango, fedha, uchumi na utekelezaji wa JMAT ndugu Ayubu Sanga na Habiba Mteta, katibu mhasibu wa JMAT makao makuu, na viongozi wa idara ya ulinzi na usalama, uwajibikaji na itifaki JMAT makao makuu. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru Mheshimiwa mama yangu kipenzi, naibu waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi mbunge. Karibu sana mamangu, nakupenda. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao mmeshiriki mahali hapa, tukiongozwa kabisa na wadhamini wetu ambao wako mahali hapa. Mungu awabariki sana. Lakini kipekee kabisa ni washukuru wanawake wote mliofika mahali hapa. Mungu awatunze. Naomba niende moja kwa moja kwenye risala yetu. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kujumuika mahali hapa siku ya leo. Vile vile nachukua nafasi hii adhimu kumshukuru mama yetu mpendwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake yenye lengo la kumkomboa mwanamke kiuchumi, kijamii na kitamaduni. Mheshimiwa Rais amekuwa kiongozi mwenye utu, upendo, uzalendo na taa la matumaini kwa wanawake na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya familia ya Safe Women Organization SWO, natoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kwa ushirikiano wake uliotuwezesha kufanikisha uanzishwaji wa shirika hili ambalo tunalizindua siku ya leo. Uanzishwaji wa Safe Women Organization SWO. Mheshimiwa mgeni rasmi, Safe Women Organization ilianzishwa ili kuwaunganisha wanawake wa Tanzania kutatua changamoto kuu tatu. Changamoto ya kwanza, utegemezi wa kiuchumi. Changamoto ya pili, ukatili wa kijinsia, na changamoto ya tatu, matumizi ya nishati chafu. Mwanzilishi wa shirika hili ni mimi Catherine Kafem John, niliyezunguka nchi nzima nikiwa mkurugenzi idara ya vijana machinga ngazi ya taifa katika shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Niligundua changamoto nyingi zinazowakabili wanawake, lakini nikaamua kuanzisha shirika hili litakalojikita kushughulika na mambo yafuatayo. Moja, kuunda mfumo wa kibunifu na kuwaunganisha wanawake ili kutatua tatizo la utegemezi wa kiuchumi. Namba mbili, kuwaunganisha wanawake kwa pamoja ili kutatua tatizo la ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto na mabinti barehe. Namba tatu, kuwaunganisha wanawake ili kutekeleza sera ya nishati safi ya kupikia. Uwezeshaji wanawake kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, juhudi nyingi zimekuwa zikifanyika katika kuwezesha kiuchumi wanawake. Leo tuna idadi kubwa ya wanaoitwa wanawake wajasiriamali wadogo wadogo, miaka nenda rudi, wanazidi kudumaa, hawakui. Tafiti zinaonyesha kuwa changamoto kubwa zinazowakabili wanawake wajasiriamali ni: moja, ukosefu wa elimu ya biashara; mbili, ukosefu wa mitaji; tatu, ukosefu wa masoko. Mheshimiwa mgeni rasmi, Safe Women Organization imekuja na suluhisho la maswali haya. Tumetengeneza uongozi kila mkoa na wilaya na uongozi wa wilaya unasajiliwa na chama kwenye ngazi ya kata. Kupitia utaratibu huu, ukiwa ndani ya Safe Women Organization, mteja nambari 1 ni mwana Safe Women Organization. Safe Women Organization inakupatia mafunzo ya uongozi, biashara na fedha, inakupatia wazo bora la biashara, inakuhakikishia upatikanaji wa mtaji, inakulea na mwisho inakusimamia, inakupatia shahada ya mafanikio ya kibiashara. Tafsiri ya maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu nishati safi ya kupikia. Moja ya malengo makuu ya Safe Women Organization ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya nishati safi. Shirika letu kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati na taasisi zake na makampuni ya kusambaza gesi kupitia mtandao wetu wa uongozi wa nchi nzima, tunakwenda kuratibu mafunzo ya utumiaji nishati safi kwa wanawake nchini. Lakini pia tunaratibu upatikanaji wa mitungi ya gesi kwa kila nyumba yenye mwanamke ili kuhakikisha tunaondokana na matumizi ya nishati chafu na kila mwanamke atumie nishati safi ya kupikia. Tutaishawishi serikali kuangalia upya bei za gesi asilia ili ziweze kuwa himilivu kwa wanawake wa hali ya chini. Hatua hii ni utekelezaji wa lengo nambari 7 ya Umoja wa Mataifa linalozungumzia kuhakikisha upatikanaji wa nishati ambayo watu wanaweza kumudu, ya kutegemewa, endelevu na kisasa kwa wote. Kuhusu BBT, Mheshimiwa mgeni rasmi, Safe Women Organization imechagua baadhi ya maeneo ya kufanyia kazi kivitendo miradi inayosimamiwa na Mheshimiwa Rais kuhusu miradi ya kilimo wa BBT. Kila kamati ya wilaya itakuwa na eneo maalum la kufanyia shughuli za kilimo na ufugaji. Katika maeneo haya tutakuwa na kilimo cha mboga mboga, viungo, matunda, ufugaji wa kuku, uzalishaji wa vifaranga, ng'ombe wa maziwa, ufugaji wa samaki na kadhalika. Hatua hii ni utekelezaji wa lengo nambari 2 la malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs linalolenga kumaliza njaa, fanikisha upatikanaji wa chakula na lishe iliyoboreshwa na pia himiza kilimo endelevu. Tutafanya kazi na baadhi ya benki zitakazokuwa tayari kufanya kazi na sisi katika kutekeleza miradi hii ya kila wilaya, lakini pia tutafanya kazi na ofisi ya Rais TAMISEMI ikiwemo ofisi ya Makamu wa Rais kupitia wizara inayohusika na mazingira na wadau wengine watakaokuwa tayari kufanya kazi nasi. Kuhusu michezo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kuboresha sekta ya michezo, pamoja na kwamba timu ya mpira wa miguu za wanawake zinafanya vizuri kuliko hata wanaume, lakini bado zinapuuzwa. Wachezaji wake hawajulikani, lakini hawapati nafasi wanayostahili katika jamii kama ilivyo kwa wachezaji wa kiume. Kazi ya kwanza tutakayofanya kama Safe Women Organization kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mchezo wa mpira wa miguu wa wanawake ni kuwaunganisha wanawake na kuhakikisha kwa ajili ya kujaza uwanja pindi timu ya wanawake zinapocheza. Utekelezaji wa lengo nambari 5 la Umoja wa Mataifa, usawa wa kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, Safe Women Organization imeanza kuunda mtandao wa wanawake wanaosoma vyuo na vyuo vikuu nchi nzima. Katika mtandao huu wanawake watapewa mafunzo mbalimbali ikiwemo: 1, mafunzo ya uongozi; 2, mafunzo ya kimikakati; 3, elimu ya kidijitali; 4, elimu ya ujasiriamali na fedha; 5, elimu ya kijamii; 6, elimu ya kupambana na ukatili wa kijinsia; 7, elimu ya maadili, uwajibikaji na uzalendo. Lengo ni kutengeneza kizazi cha wanawake kitakachokuwa tayari kushika nafasi za uongozi kwenye ngazi zote za maamuzi, wakiwa na uhodari na utayari wa kuleta matokeo chanya kwa umma, si kwa sababu ni wanawake. Lakini pia mtandao huu wa wanawake utatumika katika kuungana na mtandao wa Safe Women Organization nje ya vyuo kutatua changamoto lukuki zinazowakabili wanawake kama vile ukatili wa kijinsia na ukeketaji. Kupitia mtandao huu wa vyuo, wanavyuo tutaanzisha makampuni ya kimkakati yatakayowezesha kutatua tatizo la ukosefu wa ajira kwa wanawake wanaomaliza elimu ya juu kwa kuwapa mafunzo kwa vitendo, kuwapa ajira za muda na ajira za kudumu. Usalama wa mwanamke uliokithiriwa na dawa za kulevya na matatizo ya afya ya akili. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika Safe Women Organization tutaanzisha charity ambayo itamuhusu kila mwanachama wa Safe Women Organization. Kitengo hiki kitaanzisha mkakati maalum wa kuwanusuru wanawake walio katika hali ya hatari kama vile waathirika wa dawa za kulevya, ulevi, wanawake wanaoishi mitaani na wengine wengi. Tutaanzisha Safe Women Organization Rehabilitation Center kwa ajili ya kuwaratibu kisaikolojia na kuwapatia mahitaji ya kimwili hadi pale watakapojitambua na kuanzishwa maisha mapya. Programu hii itawahusu pia wasichana wanaoishi mitaani ambapo wote watatolewa katika mazingira hayo hatarishi na kupata tiba ya kisaikolojia, ya kimwili na kiimani, na kisha wataunganishwa na mafunzo mbalimbali na wengine kurudishwa shuleni. Mafunzo ya kuwawezesha wanawake kidigitali. Kupitia programu ya Safe Women Digital Empowerment tutashirikiana na wadau wengine kama vile TCRA, mitandao ya simu, taasisi za kielimu na wengine kuhakikisha wanamtandao wote wa Safe Women Organization wa wanawake wengine watakaojiunga na programu hii. Lengo ni kuwawezesha wanawake kuendana na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia na kuwawezesha kupata elimu itakayowawezesha kufanikisha shughuli zao za kila siku kwa kutumia mitandao. Maombi kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaiomba wizara ishirikiane nasi kwa kutimiza haya malengo ya kuhudumia kundi hili nchi nzima kwa kuchangia bajeti kwa kiasi mtakachopendezwa pamoja na kutuunganisha na mashirika ya kimataifa na balozi mbalimbali za nchi za wenzetu wenye miradi kama miradi inayofanana na shirika letu. Tunaomba pia wizara itupatie ushirikiano katika kupata maeneo kuendea miradi ya kilimo na ufugaji itakayowafanya kila wilaya kama sehemu ya tafsiri ya maono ya Mheshimiwa Rais ya kuleta mapinduzi ya kijani. Pia itusaidie kupitia wizara ya kisekta zinazohusika na kilimo, wizara ya TAMISEMI na wizara nyingine. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine, kwa heshima kubwa, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe mgeni rasmi, mlezi wa Safe Women Organization katika ngazi ya kitaifa na ngazi ya mikoa na wilaya, wengine wageni waalikwa, viongozi wa Safe Women Organization, wanahabari, viongozi wa Peacock Hotel na kila mtu aliye mahali hapa kwa ushirikiano uliotuwezesha kufanikisha tukio hili na leo muhimu kwa maslahi ya wanawake na jamii kwa ujumla. Usalama wa mwanamke ni jukumu letu sote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Wanawake kina.
Mruhusu mratibu huyu.